Ni dhahiri kabisa kama umekuwa ukimfuatilia vizuri kabisa Tanasha Donna na unamfahamu, basi kuna tabia yake ambayo umeishaitambua mpaka sasa. Tanasha Donna ana tabia ya kutojibizana na watu mitandaoni. Watu wengi wanaweza wakaongea mambo mengi, lakini atakachokifanya yeye hawezi kukujibu kwa comment, atakujibu kwa vitendo. Of course, kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa matukio mbalimbali ambayo Tanasha anayafanya, wiki iliyopita kulikuwa kuna tukio la uzinduzi wa album nchini Kenya, album ya Alikiba, na kulikuwa kuna wasanii mbalimbali ambao walihudhuria, na Tanasha Donna alikuwa ni kati ya wageni rasmi kabisa ambao walihudhuria hiyo event. Lakini Tanasha Donna alishika hatamu sana. Tanasha Donna aliweza kuongelewa sana kwa sababu ndio aliyekuwa mgeni rasmi ambaye ana kiki nyingi, ambaye anafahamika sana, ni ambaye anafuatiliwa sana. Sasa kuna ile nguo ambayo Tanasha alivaa siku ile, kuna maneno mengi yakaanza kuibuka kwamba amevaa kigodoro na nini. Watu wengi waliweza kuongea maneno mengi sana kuhusiana na muonekano wa Tanasha Donna, wakasema ni muonekano wa tofauti. Kwenye picha za Instagram tunamuona tofauti, lakini kwenye uhalisia pia tunamuona tofauti. Watu wakajiuliza tumuelewe vipi Tanasha, kwa sababu kuna wengine walisema kwamba alipoenda nchini Nigeria alienda kufanya surgery kwa ajili ya kujibadilisha muonekano wake wa ipsi pamoja na makalio, lakini alipoonekana siku ile ya Alikiba alikuwa ni kawaida tena, watu wakahisi kwamba amevaa kigodoro. Hivyo maneno yakawa ni mengi sana, watu wakagesi vitu mbalimbali, lakini Tanasha alisikia, lakini kwa siku ile hakujibu lolote. Leo ndio siku ambayo Tanasha amewajibu wale wote waliokuwa wanajiuliza kwamba kile ni kigodoro au lile ni kitu OG kabisa, lile kalio ni OG kabisa. Kupitia Instagram Tanasha ameweza kuposti jambo kama jibu na amewajibu wale wote ambao walikuwa wanajiuliza maswali mbalimbali. Leo wamepata jibu na kutambua kwamba kile sio kigodoro wala sio nini, lile ni umbo OG kabisa la Tanasha Donna. Lakini vile vile tunajiuliza kuanzia lini Tanasha amekuwa hivi? Ni mazoezi ambayo anayafanya au kuna chakula ambacho anakula? Basi atuambie. Kuna watu wengi sana wanahitaji kuwa na muonekano kama wa Tanasha Donna. Kuna watu wengi sana hawajaridhika na ngongingo walizokuwa nazo, wanatamani kuwa na kishepu kidogo kizuri kama cha Tanasha Donna. Basi Tanasha Donna ameweza kuposti hii video moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram na imekuwa ni kama jibu na kuwajibu wale haters wote ambao walikuwa wanasema kwamba amevaa kigodoro na nini. Tanasha Donna ameposti hii video ambayo inamuonesha amevalia suruali ambayo inambana kweli kweli, inamuonesha shape vizuri kabisa, na hapa ukitazama vizuri kweli kabisa hakuna kigodoro chochote ambacho kimevaliwa na Tanasha Donna. Hivyo ndivyo ambavyo amewajibu wale wote waliosema kwamba amevaa kigodoro kwenye event ya Alikiba iliyofanyika wiki iliyopita. Basi itazame hiyo kwa makini, na kuna comments mbalimbali ambazo nilikuwa nazipitia hapa chini. Watu wanajiuliza kama ni kweli kuna vigodoro vya aina hiyo ambavyo havionyeshi sana kama mtu amevaa vigodoro. Basi mtuambie jamani, hivi vigodoro vinapatikana wapi? Kuna mwingine akasema Kariakoo na vipo vingi. Sasa unahisi ni nini ambacho kimebadilika kutoka kwenye mwonekano wa Tanasha Donna? Unahisi ni jambo gani au ni chakula gani anatumia Tanasha Donna mpaka sasa hivi amekuwa ni mwanamke mrembo, mwanamke mwenye shape nzuri kabisa? Na sifa kubwa ya mwanaume ili sifa kubwa ya mwanamke ili aweze kushika attention ya mwanaume basi awe na kashepu fulani vya amazing. Basi hapo chini niambie kama kuna njia zozote ambazo wanawake wanatumia, kama ni mazoezi au kama ni chakula wanakula au kama kuna surgery kweli ya shepu na nini. Basi hapo chini nenda chini na uwezo ukaniambia kama ni kweli unahisi kuna vitu ambavyo vinaweza vikabadilisha completely kabisa muonekano wako kama vile ambavyo Tanasha Donna amebadilika. Hii video Tanasha Donna ameiposti na ameonekana pale chini na mtoto wake. Kama ukitazama vizuri kabisa upande wa kulia pale chini kabisa ya hii video kuna mtoto wake Naseeb Junior. Naseeb Junior sasa hivi ana miaka 2 na anazidi kupendeza kabisa kama vile ambavyo mama yake anapendeza. Na watu wamefurahia kumwona Tanasha bado anazidi kuwa strong, anazidi kuhandle business zake vizuri kabisa na hababaishwi na maneno mbalimbali ya Watanzania, hababaishwi na maneno mbalimbali ya watu wanaomuongelea kuhusiana na muonekano wake. Tanasha anaonekana kufanya vizuri kabisa, na sasa hivi Ni brand ambassador wa Samsung nchini Kenya. Hivyo ni madili mbalimbali ambayo ameyapata na ni lazima muonekano wake uweze ukazidi kupendeza sasa ili aweze kuzidi kupata madili mbalimbali kama vile ambavyo anayapata sasa hivi. Sasa hivi ni brand ambassador wa simu ya Samsung. Hopeful anapata pesa nyingi sana kupitia hilo. Lakini pia ni mtu ambaye anazidi kufuatiliwa sana nchini Kenya kwa matukio mbalimbali. Hii inamfanya Tanasha Donna azidi kuwa on top, na huu muonekano ndo hivyo unazidi kumpendezesha zaidi, unazidi kumpa maisha mazuri, maisha ya furaha. Hapo chini naomba uniambie, unahisi ni jambo ambalo linawezekana kupitia surgery? Unahisi ni jambo ambalo linawezekana kupitia nini ili muonekano wako uweze kubadilika complete kabisa kama ilivyo kwa Tanasha Donna? Mwaka 2019 yule Tanasha Donna tuliyemjua kipindi kile na Tanasha Donna ambaye tunamjua sasa hivi ni watu wawili tofauti, kwa sababu mionekano ni vitu viwili tofauti. Sasa hivi amekuwa ni mwanamke mrembo, mwanamke mwenye shepu kweli kweli. Asante sana. Hapo chini niambie neno lolote. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, na kwa wale ambao wanafahamu sehemu ambayo wanauza vigodoro, basi hapo chini andika ili uweze ukawapa watu wengine urahisi wa kutambua wafanye nini na wachukue hatua gani. Asante sana na kutakia siku njema kabisa yenye mafanikio.